Vijiji vya Bulto Chalaluma, Didwaya na Moa, eneo bunge la Lamu Magharibi, kaunti ya Lamu, zinakumbwa na changamoto kubwa kufuatia mafuriko ya mto Tana baada ya kuvunja kingo zake. Abdul Aziz Nameka ana kina cha habari hii.
Kulingana na wakazi wa maeneo ya Bulto, Chalaluma, Didewaride na Moa, eneo bunge la Lamu Magharibi, mafuriko yamesababisha uharibifu mkubwa kwa wakulima, wakikadiria kupata hasara baada ya kuharibu mazao pamoja na mifugo.
So changamoto mingi ni kwamba saa hii community inafaa kuangaliwa, kuna nini, kuna maumbu, kuna wagonjwa. Saa hii hapa hospitali kimewekwa watu maji wakihara. Sasa hiyo kuhara tunahofia sana kuhusu hii maji.
Naibu chifu wa eneo la Moa, Daniel Okumu, amesema kuwa hali bado ni mbaya katika baadhi ya vijiji, huku familia nyingi zikiendelea kukwama kutokana na maji kujaa katika makazi yao, akisema ipo haja kwa jamii zilizoathirika kusaidiwa.
Yataathiri nyumba hizo, na kila mmoja pale katika ile nyumba atalazimika kuondoka katika ile maeneo kwa sababu maji yanaendelea kuja. Kwa hivyo ili shirika la Red Cross linastahili lifike kwa wakati ili liweze kusaidia hizi familia ambazo zimekuwa affected na hii floods, especially wenye ambao tayari sasa hii wanahangaika, manake ugonjwa umekuwa mwingi katika maeneo.
Kwa upande wake, mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Lamu, Abdul Hakim Abdu, amesema kuwa shirika hilo tayari limeanza kutoa msaada kwa familia zilizoathiriwa na mafuriko na linaendelea kufanya tathmini ya kina.
Kwa hivyo sisi pia kama shirika, kitu kingine ambacho kama cha msingi tunakipanga na ni kitu cha haraka ni kufanya at least medical outreach ambayo kwamba itasaidia jamii at least kuangalia zile hali zao za kiafya. Hii jamii pia livelihood yao ama maisha yao ya kiuchumi yameathirika. Sasa hivi unavyoangalia ku access market nyingi ziko Witu ama hapa Moa, lakini sasa wao hawezi kufikia zile soko ambazo kwamba za kawaida. Masala ya chakula kimekuwa na shida. So sisi pia kama shirika na mashirika mengine ambayo kwamba tutafanya kazi pamoja, ni vyema sasa hivi ikiwa tutakuwa na uwezo wa kuja kuwasaidia mambo ya chakula.
Abdul Aziz Nameka, TV47, kaunti ya Lamu.